Hapa nimesimama mbele zenu, nimekuja kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonifanyia kwa uweza wake tu. Najua amesimama na mimi kwa makusudi yake, amenipatia mke mwema, mrembo mzuri sana, anaitwa Rose. Nimekuja kuwashukuru kanisa zima kwa umoja wenu mliosimama na sisi, mkakumbatia, mkatupenda. Nashukuru kwa ujumla, hakuna kingine chochote cha kuwalipa zaidi ni Jehova aliyo hai atakawalipa. Namshukuru na mama mchungaji kiongozi Rose Mgeta, namshukuru kwa umoja wake ambaye amesimama na sisi akatukumbatia akatulea kama sisi watoto wake, familia moja. Nashukuru na msajili wa ndoa ambaye amesimama na sisi akatulea. Nashukuru kwa ujumla, tunasema asante, sina lingine la kuongea zaidi ya hayo mafupi. Naomba tuwe tushirikiane kwenye sadaka yetu ya shukrani. Asante, naishia hapo hapo. Amen.
Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Niko mbele zenu na mbele za Mungu nikimshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ametufanyia ilipoitwa tarehe 25. Mungu alitusaidia kufunga ndoa yetu. Haikuwa rahisi, lakini ni mkono wa Mungu. Kwa maombi yako na kanisa zima kiujumla. Japo kuna wengine labda hawanifahamu, lakini kwa maombi yenu nimevuka. Asante kwa Mungu aliye hai wa mahali hapa. Namtukuza. Nilipoingia mahali hapa nilikuwa sijui kuomba, lakini kwa viongozi wa vijana, kwa wachungaji wa mahali hapa, watu wote wa mahali hapa, tulikuwa pamoja nao katika maombi, wakanifundisha maombi, kuomba, mambo mbalimbali. Kwa hiyo nawashukuru Mungu, Mungu awabariki. Pili, namshukuru mchungaji kiongozi Mama Rose Mgeta, asante. Nashukuru pia msajili wa ndoa, Mungu akubariki. Na msimamizi wetu wa ndoa hayupo mahali hapa, lakini popote alipo Mungu ambariki. Asante kwa kanisa zima, asante kwa viongozi wa vijana, asante kwa vijana wote, asante kwa viongozi wa hudumu na wahudumu wote na kanisa zima kiujumla. Mungu wa mbinguni awabariki. Popote mlipotoa, Mungu awazidishie, asiwasahau. Amina.
Jamani, hii ndoa ina ushuhuda mmoja anapomalizia tu. Ushuhuda mmoja ni kwamba hii ndoa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema fire. Yaani hii ndoa ina ushuhuda mmoja. Huyu kijana alipoamua kuoa, aliamua mara moja kama anataka kuoa. Sasa alipoamua ndani ya miezi mingapi? Miwili tu, akasema nitalipa mahari, nitatangaza uchumba, harusi nitatangaza, na kuoa na send off na harusi, na leo ni mwili mmoja. Miezi hii miwili hawajaitisha michango, tuliletewa kadi za harusi, njooni ukumbini mle mkale mkanywe, na Bwana amewasaidia. Leo ni mwili mmoja. Utukufu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana mlioko hapa, Bwana akukumbuke katika jina la Yesu. Yaani wengine wanakaa kwenye uchumba miaka, huyu binti amechumbiwa muda mfupi, kijana akasema uko tayari nikuoe? Ndio, twende kwenu. Wamefika kwa akamwambia narudi wiki ijayo kwenye send off, mambo tayari.